Iliyopita, moja kati ya ubuyu mkubwa mkubwa na mzito, sizungumzii ule wa fundi mitambo Mombasa kule, ubuyu wa dada yetu Video Vixen, Video Queen Amber Lulu, kusemekana kwamba eti amekamatwa na sembe Arusha. Nikazungumza na Gigy Money akatoa povu lake, nikapiga story pia na Young Dee akakanusha katu katu kuwa katika mahusiano na Amber Lulu. Sasa leo tumtafute mwenyewe mtuhumiwa. Hello Amber.
Eh, inakuwaje?
Poa, Sudi Brown hapa.
Mhm.
Nimesikia hapa juzi kati ulikuwa kwenye matatizo. Ilikuwa ni matatizo gani?
Si ndio hao wanasema sijui nimekamatwa, sijui ni nini, sijui mara sipatikani, yaani vitu vingi. Na mpaka watu waanza kuongea. Yaani najua hiyo ni tatizo mpaka mtu anakuhisi hivyo au anaweza kukuongelea hivyo. Na maana kuna picha nyingine watu ambao inajengeka kwa watu, kitu ambacho sio cha kweli.
Na ulikuwa wapi zaidi?
Mimi niko Arusha. Arusha kwenyewe sijakaa sana, nimekaa tu siku 4, siku 3, mambo yamekuwa makubwa kiasi hicho ndo nasikia hivyo.
Lakini nasikia haukuaga, hukumwaga mtu yoyote.
Mtu kawaida yangu asiaje, ni aje iliweje tu.
Alafu wewe na Gigy Money mna nini? Nimeona kama mnaparuana.
Achana tu na mimi afanya maisha yake, sababu naye achana na mimi tu afanye maisha yake, sababu level yangu mimi naye tofauti. Kwa siji compare na mimi, afanye tu maisha yake.
Nimeona umemtolea povu kwenye mitandao na nini.
Sababu Sudi kia kwanza nimzidi kila kitu, kila kitu nimzidi kiakili. Mimi hapo mimi ni mkubwa kwake ni nini? Kwa hiyo unajua vitu vingine. Achana na mimi, afanye maisha yake. Yeye kashazoea maisha ya uongo, ya kuact, ya ufeki. Mimi siishi hivyo, unajua. Alafu mimi kwetu mbali, nimekuja ila kutafuta pesa, kutafuta maisha. Sija kushangaa kama yeye anavyoshangaa. Yeye kwa hapo kula niko tu mbali, unajua. Achana na mimi kabisa yani.
Kwani amekufanya nini?
Alichonifanya watu wote najua. Na yeye anajua alichokifanya. Kwa hiyo mimi sitaki kabisa kumuongelea na kumsikia.
Ngoja ni mnukuu Gigy Money alisema kwamba kama kweli Amber Lulu amekamatwa na madawa, basi utakuwa umewaibisha sana wadada wanaoshiriki kwenye video za muziki.
Sudi, hii ilikuwa ni passport yangu ilisumbua na sio kwamba nilikuwa na madawa na bangi. Nilikuwa sina hivyo vitu vyote. Ndio maana niko hapa. Hivyo vitu sio vya kweli.
Ilikuwaje ukahusishwa na kukamatwa na sembe?
Sijui mwenyewe hata style, sijui mwenyewe hata hizo story zilitoa wapi. Yaani mwenyewe nakuja kushangaa mambo yamekuwa hivyo, eti nimekamatwa sijui nini.
Wewe hujawahi kuvuta bangi au nani? Cocaine?
Sijawahi Sudi.
Kabisa kabisa.
Eh.
Pia.
Ni pesa nisemaje?
Unyooshe mkono juu useme kwamba mimi Amber Lulu nikiwa naongea mbele ya Watanzania naapa kuwa sijawahi kunusa au kutumia sembe wala bangi.
Sijawahi.
Umesema?
Sijawahi.
Okay, sawa sawa. Na zilikuja taarifa watu wakasema nani, wanasema labda makundi ambayo unajihusisha nayo sijui nini.
Itakuwa labda kitu hicho, labda watu ambao wako karibu na mimi na sio watu, labda kwa vile bia nilikuwa karibu naye kwa kipindi kile, maybe ndio hizo stories zinaanzia, lakini sio hivyo.
Nani ulikuwa naye karibu?
Hivyo hivyo Sudi bwana.
Young Dee. Okay. Hivi alafu uwe na Young Dee kwani mna mahusiano gani?
Hatuna mahusiano yoyote bwana. Alafu sitaki kumsikia kabisa, sitaki kumuongelea.
Mbona umejichora tattoo yake?
Tattoo ya nani?
Ya Young Dee.
Wewe umeiona hiyo tattoo?
Ndio.
Sasa ilikuwa ni tattoo kitu cha ajabu, kawaida tu.
Kawaida.
Alishakwambia mimi fan wake. Pengine labda ndio hivyo, ndio hivyo hivyo.
Wewe fan wake. Kwa hiyo wewe unaupenda muziki wa Young Dee zaidi?
Ah, bwana, sitaki kumuongelea tena, sitaki kusikia. Tuongee tu vitu vingine.
Lakini hujawahi kufanya naye video eh?
Sijawahi.
Kuna kitu kingine ambacho unakipenda umewahi kukichorea tattoo?
Hamna. Sio kile kitu ninachokiandika nakipenda. Pengine labda nakichukia kwa hiyo nimeweka kumbukumbu ili nisikisahau.
Lakini mimi naomba leo tuongee ukweli tu. Leo tuongee ukweli mtupu, au sio? Kuhusiana na wewe na Young Dee.
Kwamba
mahusiano yenu yalianziaje?
Unajua Sudi, nikwambie, sikia nikwambie kitu. Sisi ni watu ambao tushai kudate nyuma, unaelewa? Na watu ambao tulikuwa karibu. Alafu yeye tukiongelea kwamba sio siri kimenikera sana.
Kitu gani?
Nimesikia vile kuna ile alikuwa anaongea. Alafu ni uongo mtupu.
Kwamba hakujui.
Kwamba anijui na nini na nini. Anasahau mara ya mwisho ya Sudi. Watu wote na hivyo vitu.
Tuongee tu ukweli, amesahau nini?
Hakuna ukweli wowote Sudi bana, tuache tu na hivyo vitu.
Sasa unajua wewe kupenda kuwa unaficha ficha vitu ndio inakukosti ujue.
Ah, niko Sudi kashasema yeye hanijui na mimi na vivyo hivyo simjui. Ila yeye ana Mungu wake, Mungu mwenyewe anamuona. Unajua? Alafu mimi nilikuwa katika matatizo. Niliposema ile siku bwana, ningesema tu sifahamu mimi. Unajua anapoongea vile, mimi sikupenda kweli.
Ya, kwa kweli ya. Marafiki zako pia Penda.
Ndio, kwa sababu ni marafiki zangu wanajua mimi jinsi gani nilivyokuwa naishi naye yeye. Mara mwisho alikamata polisi, mimi ndo nimeenda kumtoa, ndugu zake wote walikataa kwenda. Mimi ndo nimeenda. Ina maana yeye matatizo yangu anayafurahia, ina maana.
Young Dee anafurahia matatizo yako?
Ndio hivyo, ina maana alivyoongea, ina maana kama anayafurahia hivi, kilichotokea anakifurahia.
Kukanusha kama nakufahamu eh?
Kitu kibaya Sudi sana. Yaani sio siri, sio povu, nimekerekwa sana. Hakuna kitu kilichonikera kama hicho.
Na mara mwisho alikamatwa na polisi kwa nini?
Mara mwisho alikamatwa na polisi, sijui mambo yake mwenye nyumba, sijui maana ya nini sijui. Mimi ndo nimeenda kuhangaika Sudi.
Ah, na ulihangaika kumdhamini au kurekebisha rekebisha?
Kumtoa, ina maana ndio kumtoa ndani na mama na simu sijui alifanya nini, simu zote mimi ndo nimeenda kumnunulia ule mama nimrudishia. Yaani kwa vile alikuwa ni mtu, sio kwamba nimefanya kwa vile alikuwa mpenzi wangu, kwa mtu ninayemfahamu siku nyingi. Umeelewa, na ambaye tuko wote. Lakini yeye alivyoongea vile, bora angeongea kitu chochote kile, lakini sio kama alivyoongea. Imenikera sana Sudi.
Lakini na upenzi ndani pia.
Hakuna upenzi wowote.
Na wewe na Young Dee mmedate kwa muda gani kwani?
Yenyewe niko Mbeya yani, kama miaka 4 nyuma hivi.
Okay, mmekuwa na mahusiano ya kisirisiri.
Hakuna, yeye alikuwa na maisha yake na mimi na maisha yangu. Na maana ni mtu ambaye tulikuwa tunakubaliana. Haikuwa official na mimi paka sikuwa official.
Ah.
Kisera tulikuwa.
Mpaka lini yani kisera mmeacha?
Muda mrefu tumeshaacha Sudi. Sababu yote yani kuwa karibu na yeye ndio ilionisababishia mimi watu mpaka wakaanza kunipa hizo story, sijui mara madawa, sijui mara manini. Yote inatokea kwa sababu yake yeye.
Eh? Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi.
U-Heard.